Rejea, hii ni Chill na Sky, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Ben Pol. Ben Pol, nilichokigundua, sijui na wewe pia ulikigundua hicho, kwamba akaunti yako ilianza kuwa na engagement kubwa sana baada ya kuwa na Anerlisa, lakini pia bata uliokuwa unalipiga.
Naam. Yeah. Yeah.
Hiyo imekupa funzo gani? Yani, what's the message na hicho kitu kutoka kwa Watanzania?
Hapo kuna feedback, kuna mafunzo, unaona. Feedback ni kwamba labda watu wameshtushwa au wamepata mixed reactions baada ya kuona mimi na post mapenzi, mpenzi wangu na kupenda sana. Unajua zile caption yale, ma romance, unajua ni ma romantic images kwenye Instagram.
Hey.
Hiyo labda watu hawakuiona kwa tangia 2010 naanza muziki natoka.
Yeah.
Watu hawakuwa wanaona hizo scenes kwenye public kutoka kwa Ben Pol. So hiyo nadhani ilileta mixed reactions.
Yes.
Umeona, na ikaleta traffic kubwa sana. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa napata, unajua ile profile visits zilikuwa zinafika hadi 300,000.
Yes.
Profile visits 300,000. Unaambiwa bana ndani ya siku hizi labda sio kawaida.
Sio kawaida hiyo. Yeah.
300,000 traffic 300,000, yani ilikuwa ni mimi sio blog, unajua.
Yeah. Wewe sio blogger wewe. Yeah.
So nikaona da aisee. Kwa hiyo ilikuwa inanipa feedback kwamba hii style ya kutoa mahusiano yangu kwenye public labda imeleta mixed reactions.
Yes.
Nzuri na mbaya na za katikati.
Yeah. Yeah, but I think nyingi, nzuri nyingi, kwa sababu watu wanaheshimu sana kapo yako.
Zote. Yeah, so yeah, nikaona kama ni feedback hivyo, lakini vile vile pia nikapata pia ka feedback kingine kwamba labda watu labda wanapenda hizo story zaidi, unajua, kuliko kazi maybe au nini, unajua sijui, lakini nilikuwa naona kama hizo story watu wanazipenda sana, yani ni watu wana shughuli nazo.
Yeah. Sana.
Nakumbuka hata juzi ilivyotokea uvumi wa breakup na nini, yani say story ilienda round mpaka tulishtuka sana.
Kwamba yes.
Yani story ilienda round, hakukuwa na ukweli wote.
And hakukuwa na ukweli wote. Mlikuwa fresh kabisa.
Tunaongea, tunatumiana tu hizo links za bloggers wanavyoandika, vyombo vikubwa na nini, udaku, yani tulikuwa tunatumiana tu kwamba hey, I say.
Yeah.
Mpaka sasa unapigiwa simu na mashangazi manani wameona kwenye, so story story imeenda kubwa bana, hii ninachokiona ni kweli au sio?
Mmeachana.
Yani story imeenda kubwa, tukasema do I say. Kwa hiyo kwa feedback nyingine ni kwamba pengine watu wana time zaidi na hicho kitu kuliko kazi za huyo mtu husika na kazi za kwao pia.
Yeah. Okay.
So yeah, hiyo ni feedback nyingine.
Yeah.
Umeona, lakini all I can say ni kwamba hamna kitu chochote ambacho ni programmed.
Yeah.
Umeona, hakuna kitu ambacho kinachorwa, yani kinakaliwa kikao kwamba sasa tutoe hii picha ya hivi tupost. Hamna, kila kitu kiko so natural.
Yes.
Naamka najisikia tu ni mpost mpenzi wangu pap, na post najisikia kuandika hivi, so natural. Na ikiniletea shida baadaye kwa namna yoyote ile, ikija kuniletea shida nitaichukua hiyo shida, nitakuwa responsible.
Okay.
Umeona, nitajaribu tu kuona natokaje hapo, lakini hakuna majuto.
Yes.
Umeona, hakuna kutokuwa na uhakika au nini. Kila kitu nafanya na uhakika, na patakapokuwa mistakes itakuwa ni binadamu, patakapokuwa masomo ya watu wengine kujifunza, basi wajifunze. Kama kuna kitu makwazo kwa watu wengine, basi tawaendelea kuambia kwamba samahani, lakini kila kitu ni natural.
Okay.
Yeah.
Lakini nilichogundua pia ni kwamba mara nyingi sana celebrities, watu maarufu, wasanii, waigizaji wa filamu, waimbaji, mashabiki wanapenda sana kuona ukiwa katika mahusiano kama hayo, halafu ukawa unawapa kidogo kidogo.
Yeah.
Yaani wanapenda kuishi na wewe sebuleni.
Yeah. Sawa sawa.
Unaona kwamba mashabiki hawapendi sana mtu ambaye ana maisha so private kiasi ambayo hajui yuko na nani, yuko na hivi.
So true. Private, yeah.
Na ikitokea kama una couple ambayo ni inajiheshimu kama wewe na Anerlisa, it's more better kwa sababu it's even better kwa sababu watu wanakuwa wanawaombea mengi zaidi, kwa sababu sioni zile message za mtaachana tu kwenye peji yenu, tofauti sana na baadhi ya hizi zingine, ama niko tofauti?
Brother, zipo nyingi sana za kutosha sana. Mtaachana tu. Ni nyingi sana, nyingi sana sana.
Zipo za kutosha.
Yani zipo nyingi sana.
Okay.
Tunaziona zipo nyingi, na wengine wanaandika kabisa, wanaongea na nini na nini.
Yeah.
Tunaziona zipo nyingi. Zipo blaza, zipo za kutosha sana.
Zipo, eh? Sawa sawa. And kama ulivyosema katika maongezi yetu, umesema mara nyingi sana vitu vyako vinaendaga natural.
Yeah, natural, so natural.
So nataka kuamini kwamba labda pia swala la like that wedding, special wedding, harusi, reception na nini, baadaye watoto, ile nadhani ni vitu ambavyo sio kama vinaumiza kichwa sana, sio?
Yeah, hapana, vitumizi kichwa kusema kweli, vitumizi kichwa. Na unajua ukishafika kwenye mambo ya wedding na nini, kuna taasisi zinakuwa involved hapo, kuna kama kanisa, umeona kanisa Tanzania, kanisa Kenya, kuna mambo ya matangazo sijui, yani kuna vitu vingi sana vinahusishwa, unajua, ambavyo ni zaidi ya mimi na Anerlisa, zaidi ya familia zetu, kuna level nyingine ya juu yake, umeona.
Yeah. Yeah, sure. Yeah. Okay. Yeah.
So wakati hizo taasisi na hizo organizations zinafanya kazi zake, sisi tunabaki tu wapole, kwa sababu ujue kuna mambo mengi, kunaweza kutokea mapingamizi manini manini, huwezi jua.
Yeah. Kweli.
Umeona? Au so yani tunaacha vitu vingine vifanye kazi zao, vyombo vingine vifanye kazi zao, sisi tunapanga yetu polepole, tunamuomba Mungu na watu wenye nia njema, na sisi tunawaambia pia watuombee, kwa sababu ndoa ni jambo la heri, ndoa ni kama ibada, unajua.
Yeah. Yeah.
So hivyo yani kila kitu kitaenda natural, panapo majaliwa vitu vitatokea.
Sawa sawa. So na maswali mengine 10 hapa ya, naomba unijibu kwa haraka sana.
Sawa sawa.
Lakini ni mazito ambayo ninataka tukufahamu vizuri.
Okay.
Ben Pol.
Yeah.
Swali la kwanza, umewahi kufika sehemu ukakata tamaa ya kufanya muziki?
Haijaitokea hata siku moja, kwa sababu muziki ni, unajua muziki ni starehe.
Haijawahi tokea.
Kama unavyoona mtu anatoa sigara bila hata kupanga, anajikuta tu kashawasha sigara, ndio mimi ninavyofanya muziki.
Yeah. Okay.
Umeona, yani sipangi, sifanyi nini, unaona, yani it's a lifestyle. Na enjoy hata muziki ukija siombei wala sioni hivyo, muziki ukija kunikataa kabisa, nitaimba for pleasure.
Okay. Okay.
Ndio itakuwa sehemu yangu ya kutuliza maumivu. Nitakavyokuwa na record napiga masession sema I say napata relief hapa na shida za muziki.
Yeah.
Sasa hizo na record muziki.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nini kilikuwa kipindi chako cha huzuni zaidi na kwa nini?
Kipindi cha huzuni zaidi, kipindi cha huzuni zaidi cha kwanza, vipo ziko moments nyingi.
Kadhaa.
Kwanza nilivyofiwa na kakaangu, na kakaangu wa kwanza.
Oh.
Sisi kwetu tumezaliwa wanne kwa upande wa baba na mama.
Oh. Okay.
Brother yangu wa kwanza alifariki akiwa kama na miaka 17 fulani, 18. Umeona? Ile pale ilikuwa ni kipindi cha huzuni sana.
Okay.
Umeona? Alafu kipindi cha huzuni cha pili nikiwa high school.
Okay.
High school nilikuwa kama na msongo wa mawazo fulani. Yaani nilikuwa naona kama dunia kubwa sana.
Okay.
Unaona, yani nilikuwa confused, nilikuwa na sadness moja hatari sana.
Oh.
Lakini nikitokea kwenye public, mtu mmoja mchangamfu sana, yani huwezi kuamini.
Yeah. Okay.
Yani bonge moja la charming na chekesha na makomedi manini kuimba, afu ni kwa leader pia, ni kwa kiongozi Tanzania pale. So hivyo, lakini nikiwa peke yangu bro, nikiwa peke yangu ni mtu mwingine tofauti.
Okay.
Kwa hiyo pale pia nakumbuka nilikuwa nadhani kuwa na transition ya kuelewa dunia, fairness ya kwenye maisha na dunia, usawa. Nikipia ma dreams ambayo nilikuwa nayo, naona kama da, saa nyingine unaona kama mimi I don't belong here, labda ni yani unajua yani unajua yani kuna vitu vingi sana. Kwa pale na ile ni siwezi sahau ile kipindi kile. Kile kipindi kilikuwa kina potential kunipoteza sana.
Okay. Oh.
Kwa sababu nilikuwa nimefika hatua ya kujaribu kutafuta relief.
Oh.
Unajua zile, yani unapata unaelemewa mpaka unaanza kutafuta sasa labda kuna kitu naweza tumia kikanipa relief.
Kama kilevi fulani.
Kilevi, nilifika hiyo hatua.
Oh. I see.
Unaona, so ile kipindi siwezi kukisahau kwa sababu ilikuwa kuna potential pale ya kupotea.
Yeah.
Umeona? So nachoshukuru Mungu, ndio maana nikatoa wimbo kama Ebeneza, kwa sababu hizo zote ni moments ambazo ungeweza potea. Watu kibao wamepotea katika nyakati hizo.
Sure.
Umeona? So yeah, nashukuru Mungu.
I see. Nini kilikuwa kipindi chako cha furaha zaidi na kwa nini?
Kipindi cha furaha zaidi mtoto wangu alivyozaliwa, Mali, umeona.
Aha.
Mali alivyozaliwa kilikuwa ni kipindi cha furaha sana. Nimeona kama mwangaza fulani umetokea hivi kwenye maisha yangu.
Yeah.
Na kipindi kabla ya Mali kuzaliwa kulikuwa kuna huzuni nyingine ilipita pale katikati.
Oh.
Kulikuwa na huzuni fulani matata sana kama ya mwaka mzima hivi.
Eti matata.
Huzuni matata sana kwa sababu
Yeah.
kila kitu kilikuwa kina maana. Ushafika point unaona kila kitu kina maana.
Okay.
Unafanya show, unashangiliwa, watu wanaomba kupiga picha, like
But hauna vibe yoyote.
hauna vibe. Ukirudi hotelini unaweza hata ukalia tu. Unajua zile.
Oh, yeah.
Unapigiwa simu hapa na promoter, unaongea naye vizuri. Yaani unaongea nao vizuri sana mpaka kazi unapata nini. Lakini ukitulia mwenyewe sadness moja hatari sana.
I say.
Nakumbuka ilishafika kipindi nilikuwa mpaka unajua nikaanza kuwa natumia vilevi nini, unajua.
Ukawa mlevi wewe.
Nikaa nakunywa sana. Nikawa unajua ile unaendesha gari. Hivi imagine unaendesha gari unatoka Morocco. Morocco mpaka Mwenge.
Yeah.
Alafu ujui kutoka Morocco hadi Mwenge umepita pitaje.
Ukumbuki katikati hapa Victoria ulipitaje nini?
Ukumbuke katikati na wewe ndo unaendesha hiyo gari.
I say.
Uko peke yako.
Yeah.
So unashtuka kwamba hapa ni Mwenge.
Niko Mwenge tayari, I say.
Hichi kipande cha kutoka mara mwisho niko conscious nilikuwa Morocco.
Ah.
Hapa katikati I swear nilifika hivyo.
Ah.
Nilifika kipindi nilikuwa nimepanga nyumba nzima Mbezi Beach.
Yeah.
Lakini nilikuwa naweza kupaki kwenye mall, nikalala kwenye mall.
Ni kwenye gari.
I swear.
Huendi nyumbani.
A whole Ben Pol. Hapo sasa hizo nyimbo zinalia kwenye redio kichizi yani.
Hey.
Bookings nini unaitwa mafiesta manini, lakini ilikuwa hivyo. Unapaki gari hivi kwenye mall, unashusha tu vioo kidogo pap, unalala hapo mpaka asubuhi. Na una nyumba nzima umepanga fence peke yako ndani ya fence.
Ah.
Mbezi Beach. Lakini ilifika hivyo. So Mali alivyokuja kuzaliwa akaita kama nuru fulani, kaona I say kila kitu kina maana.
Okay.
So hivyo yani hiyo ndio naweza sema ni highlight mojawapo ya furaha sana.
Yeah.
Pia kujisikia kwenye redio miaka hiyo 2010 nilivyoanza muziki, pia hizo na nyinyi ni moments ambazo zina furaha.
Okay. Yeah. Sawa sawa. Kitu gani ambacho kinakumalizia hela zaidi?
Kitu kinachonimalizia hela, kitu kinachonimalizia hela familia, kwa maana ya kwamba yani hiyo ni kitu ambacho ni na mwenyewe nasikia raha kufanya napokuwa naweza.
Okay. Yeah.
Mtoto, wazazi wangu, mdogo wangu, wadogo zangu, umeona hiyo family.
Yes.
Yani kitu chochote cha family, lakini hakuna compromise.
Okay.
Umeona? Kitu kingine ambacho hakina discussion, internet. Hiyo haina discussion.
Aha. Bando hilo.
Bando, yani mi yani
Alafu kingine ambacho uliniambia, ulinidokeza, uko YouTube unapenda kuangalia geography, dunia, sun, galaxy, manyota, manini.
je dunia exactly. Kabisa.
Yeah.
Kabisa. Yani internet. Mi nataka sana kuwa informed, na nataka as much information as possible, information as much education as possible, elimu, mafunzo, pleasure, dini, vitu vingi sana, stories, muziki.
Okay. Okay.
Yani nataka sana, nataka kuwa informed kila kukicha. So lazima ninunue internet, hata kama na hela moja ya kula hiyo hiyo ndio nitachukua internet.
Okay. Okay. Wow. Tabia gani ambayo ni rahisi sana kukuchukiza wewe?
Tabia ambayo ni rahisi sana kunichukiza mimi, hate.
Ah.
Yani chuki. Mtu anaweza kaniambia, angalia mimi simpendi, simpenda. I hate mwanangu, yani siwezi kuvumilia.
Yeah.
Watu wenye hate, watu wenye chuki na watu.
Okay. Okay.
Kuna gossip, unajua kuna gossip, kuna ile neutral gossip.
Yes, yes.
Alafu kuna chuki. Mtu akamwambia, da bana. Bana hivi kweli jamaa ameachana? Hiyo ni neutral gossip. Umeona? Lakini kuna ile kwamba jamaa naye anajionyesha huyu, ananiboa huyu mwaka huu, sidhani kama anaweza akapendwa mwaka huu wote. Unajua? So hiyo ni chuki.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kuniambia tu bwana fulani kafanya hivi. Bwana naona fulani kafanya hivi bwana. Hiyo kawaida. Au unakutana na mtu anakuambia, bwana mimi nakukubali sana bwana, usiwe kama nani.
Upendi hiyo wewe.
Hiyo mimi sipendi.
Okay.
Usiwe kama nani bwana. Yaani kwanza sasa hivi kashachokwa.
Okay.
Yaani hiyo mimi sipendi. Yaani hiyo ni kitu
Hiyo conversation haiwezi ikadumu hiyo.
kinani irritate, yani hicho kitu. Yaani hata siwezi kufanya hata sita, hata hiyo sitafanya.
Okay.
Utasikia tu dryness fulani itapita.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Jambo gani ambalo ukiamka tu unalifanya mara ya kwanza?
Jambo ambalo nikiamka tunalifanya mara ya kwanza, vitu viwili mara nyingi vinacheza hapo.
Yeah.
Kuwaza lazima niwaze kwanza.
Okay.
Umeona, ni kuwaza tu kawaida. Either nitashika simu au nitasali.
Aha.
Umeona? Au nitasema tu asante Mungu.
Yeah.
Yaani ile kawaida tu. Hivyo vitu viwili sana, vitu vitatu hivyo.
Okay. So mi kwa upande wangu nipenda watu wengine wajue pia, huwa nagombana sana na mke wangu. Kila nikiamka mimi lazima nishike simu, na kitu ambacho huwa nakiangalia kwanza ni YouTube.
Yeah.
Kwenye sisi YouTubers huwa tuna engine yetu, yani sehemu ambayo inakupa analytics zote, data, umetengeneza kiasi gani.
Okay. Yeah. Kiasi gani?
So ni kama mangi anapotaka kufunga hesabu.
Sasa.
So kwa YouTube mara nyingi zile results mpya huwa zinatoka alfajiri, naziona.
Hesabu sasa. Yeah.
Kwa ile nikiamka saa 1 lazima niangalie, okay, jana tumeperform vipi.
Sasa.
That's the first thing huwa nafanya.
Sasa. Sawa sawa, hiyo safi sana.
Sa uoga kidogo wife anamwambia at least basi atasema nashukuru Mungu. Kwa mara nyingi huwa nasahau wakati mwingine.
Sawa sawa.
So naweza nikaanza na hiyo, then ndo nikashukuru kidogo, then I think ni ka weakness fulani hivi ka kimangi kwa sisi YouTuber.
Sawa sawa. Hiyo sio ya kimangi, hiyo ni hustler.
Yeah.
Hiyo ni hustler mentality. So that's fine.
Yes.
Mimi mwenyewe bro na ma platform ya kuuza muziki kwenye digital.
Yeah. Okay.
Naangalia sana, nazungukia sana mzee.
Yes.
Alafu nazitoa toa sana labda $200.
Yes.
Naivuta tu ili tu nione kwamba okay inafanya.
Yeah.
Unajua nazivuta pap naingiza kwenye account natulia.
Okay.
250, 500, mia ngapi unazivuta tu pap zinakaa huku basi hata kama uitumii.
Okay. Yeah. Yeah. Okay. Hiyo inaitwa hustler ambisha. Asante kwa ku recognize hiyo.
Yeah.
Mtu gani ambaye unatamani sana maisha yake?
Mtu ambaye anayatamani sana maisha yake. Mtu ambaye anayatamani maisha yake.
Aweza kawa asiwe specifically mtu, labda tabia yake au lifestyle yake. Kwa mfano kama mimi, mtu ambaye anatamani sana lifestyle yake, jamaa anaitwa DJ Envy.
DJ Envy.
DJ Envy anapenda sana familia yake. Nadhani kama Kobe Bryant vile ambavyo na ubaya wa Kobe hakuwa anaonesha sana mara nyingi, lakini Envy vacation na watoto wake wale mabinti zake ni nini.
Yeah. Yeah.
Nasema I wish na mimi ningekuwa na uwezo wa kuipa hivi bata familia yangu. So something like that.
Labda mi naweza sema cha kwanza mi mwenyewe kwanza maisha yangu nayapenda, nayafurahia sana.
Okay.
Lakini mtu ambaye naona kama anamjua sana afu naona maisha yake ni mazuri, lifestyle yake na tabia zake nzuri sana, Ellen DeGeneres.
Okay.
Yule Ellen, Ellen naona yani ana moyo mkubwa sana.
Yeah. Yes.
Ukiangalia show zake, namfuatilia mno mno mno.
Sure.
Umeona, ukiangalia show zake, vitu anavyofanyia watu, spoil watu,
Angalia anavyo spoil watu, mazawadi, manini.
Na ni mtu ambaye yani nakupenda ya kwake ni rahisi sana kuisema, alafu you can see kabisa anamaanisha.
Yeah. Sure.
So Ellen ana maisha mazuri, anaishi vizuri sana.
Okay. Sawa sawa. Haya, ni couple gani ya mfano kwako?
Couple ya mfano. Couple ya mfano.
Napenda haya maswali kwa sababu yanamfikirisha Ben Pol.
Couple ya mfano. I think Kim na Kanye.
Okay.
Kim na Kanye naona ni couple ya mfano.
Yeah.
Mi naona hivyo kwa sababu wale naona kama ni watu ambao wako natural. Yaani wako so natural. Mimi siwezi taka kuwa couple ya Jay-Z na Beyonce.
Yeah.
Umeona? So naona kama kila kitu kinapangwa sana. Kila kitu kiko yani kila kitu kama kiko scripted.
Absolutely. Hata mimi naiona pia hiyo. Wanataka kuwa like perfection fulani hivi.
Kuna perfection fulani hivi. So mimi na couple ya Kanye na Kim naipenda kwa sababu naona kuna realness fulani.
Na kuna kuvumiliana sana. Zile tabia za Kanye zile Kim mpaka leo ameweza kuzivumilia na yuko proud naye. So,
So hiyo naona, alafu pia wale hawana shida kama ukiweka kitu alafu kikaenda vibaya. Hawana shida. Yaani kwa sababu wenyewe washa graduate ile elimu ya kwamba we are human beings.
Yeah, okay.
Hamna kitu kizuri kama ukifika level hiyo ya ku graduate, yani umemaliza elimu ya kujua kwamba wewe ni binadamu.
Sawa sawa.
Kuna mistakes zitaenda kwenye radio, kwenye TV, You have to be responsible. Kama kuna mtu anatakiwa aambiwe sorry, aambiwe sorry tu. Umeona, kama kuna mtu anatakiwa aambiwe bwana yaishe, yaishe. Kama kuna kitu hawezi, yani sio kwamba bana jana nilisema hivi lakini sikumaanisha. Amna, usitaki kujifanya kwamba uko perfect. So wakina Kim na Kanye mimi naona wako original sana.
Yeah.
Wakifanya mistakes wanakuwa responsible.
Yeah. Nilichokisema ndicho ambacho namaanisha.
Yeah. So mimi naona wale ni poa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Ni wimbo gani ambao ukifanya cover una unleash your vocal ability, yani ule ubeast, unyama wa Ben Pol?
Inaweza kuwa wimbo gani? Lakini lazima iwe cover, si ndio?
Yeah, isio wako.
Bana, zipo kadhaa, ngoja nikumbuke haraka haraka hapa. See, mbona nyimbo zimepotea haraka sana? Labda nani?
I told you unafurahi kuona kwamba namfikirisha leo Ben Pol.
See, nani? I think Marvin Gaye, Let's Get It On. Yeah.
Let's get it on.
Let's Get It On, yeah.
Hebu let's get it on.
Ise nipige saizi. Let's Get It On lazima ujiandae kaka.
Lazima ujiandae.
Let's Get It On lazima.
Haiwezi kuja tu pale pale.
Okay. Ngoja labda nijaribu, lakini Let's Get It On lazima ujiandae.
Okay.
I've been really trying, baby, trying to hold back these feelings for so long. And if you feel like I feel, baby, come on, come on, let's get it on. Ah, baby, let's get it on. We are sensitive people with so much to give. Understand me, sugar. Oh, since you got to be here, let's live. I love you. Yeah, kitu kama hicho.
I say hatari sana Ben Pol.
Yeah.
Yaani kwa waimbaji na hizo aina ya sauti ulizoimba, yake nimesikia umepiga falsetto hapo. Si mchezo, unaimbia kooni hapa. Au sio?
Sawa, sawa. Yeah.
Haki ya Mungu. Haya, swali la mwisho.
Yeah.
Ni wimbo gani wa msanii wa Bongo Flava ambao unaotamani ungekuwa kwako wewe?
Ambao zamani ungekuwa kwangu. Zipo kadhaa.
Yeah.
Alele ya Ruby,
Okay.
Mahaba Niue ya Maua, mwingine itakuwa ni upi? Dushelele.
Dushelele wa Alikiba.
Yeah, Dushelele, yeah.
Okay. Wow, umesikia? Hizo ndo nyimbo tatu ambazo unajua kuna nyimbo ambazo unatamani hata sisi watangazaji kuna vocal unalitamani lingekuwa nalo hili. Au sio? So ni kawaida kabisa, lakini bado utaendelea kuwa wewe, si ndio?
Yeah.
Tumalizie Ben Pol na kwanza asante sana na pole kwa kukufikirisha.
Shukrani, hamna neno.
Au sio?
Napenda pia kufikiria. Yeah, kabisa.
Yeah. Tumalizie na what's the plan now? Muziki na ni nini? Hapa katikati bata lilikuwa jingi kidogo, watu wakasema Ben Pol kaacha muziki au vipi, lakini tumeona hizi project za hapa na pale na hicho ni kitu ambacho sio cha kweli.
Yeah. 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 Sawa sawa.
So what's the plan?
Sawa sawa.
Watu wanatoa ma EP sasa hivi, watu wanatoa albums kadhaa, mshikaji wako Jux nini kaachia kwake na wengine.
Yeah.
Wewe Ben Pol 2020, what's the plan mzee?
Yeah. 2020, kwanza ndo hivi tumefungua na Ebeneza, lakini pia kuna kolabo za ndani ambazo zingine niliziachia hewani kabla sijakuwa busy, umeona, zinakuwa finalized, zitatoka za ndani za nje, umeona.
Yeah. Yeah.
Lakini vile vile pia kuna niko kwenye majaribio na agencies kadhaa za Marekani. Nilivyokuwa huko nilikuwa naenda, ni vitu ambavyo nilikuwa nafanya low key, umeona.
Yeah.
So hopefully kama vitu vikienda vizuri, labda watu wanaweza kuona big announcements, umeona. Lakini vile vile pia this year nitakuwa nafanya shughuli nyingi sana za kijamii, umeona, mazingira, watoto, umeona, watu wataniona ona sana uzinduzi wa visima nini, si hivyo, kupanda miti na vitu kama hivyo, umeona.
Okay. Okay.
So wagonjwa, kwa hiyo kuna shughuli nyingi sana za kijamii ambazo naona kwenye kalenda yangu mwaka huu zipo.
Okay.
Lakini vile vile pia huu ni mwaka ambao nimepanga kusherehekea miaka 10 yangu kwenye mziki kwa style.
Aha. Aha.
Kutakuwa na series of events ambazo zitagusa watu wa rika zote. Kwa hiyo pia watu wataanza kuona hiyo effect yake kuanzia mwezi wa 4, umeona.
Okay.
So yeah, hivyo ndio vitu ambavyo kwenye upande wa kazi naona vina nani. Pengine Mungu akijalia mwaka huu pengine inaweza kuwa ndo mwaka nikaoa.
Okay.
So yeah, yote ni mipango ya Mungu itakavyokuwa.
Yeah. Kila laheri bwana katika hilo la ndoa hilo tunalisubiria kwa hamu sana.
Shukran.
Au sio?
Shukran.
Bila shaka wake bana unaunganisha nchi mbili, Kenya, Tanzania.
Yeah.
Inapigwa Nairobi pale ama sio Naivasha, then kuna kumalizia hapa ama sisi tutaenda Ugogoni, Dodoma, vyovyote hizo plans zitafanywa hapo, maana sio mtu wa kujipanga sana sasa hivi.
Yeah. Kabisa.
Ni vitu ambavyo vinafanyika like naturally.
Kabisa. Naturally. Yeah.
So all the best Ben Pol.
Thank you so much.
Naipenda kapo yako, napenda jinsi ambavyo umembadilisha Anerlisa zaidi ya kumjua Mungu zaidi.
Nashukuru sana.
Nimekuwa nikiona amekufanya, anakusema wewe kwamba umemfanya wewe better person, au sio?
Nashukuru sana. Nashukuru sana sana.
Kwa hiyo hongera sana. Ni kitu kizuri kuona kwamba mtu anaweza akawa na impact kiasi hicho kwa his better half, au sio?
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Tote tunaendelea kuwa bora.
Yeah.
Mungu aendelee kutuongoza.
Au sio? Ben, asante sana mzee.
Kaka, asante pia. Shukrani sana. All the best kwako pia. Mungu akutangulie.
Yeah. Sawa sawa.
Fresh kaka, nashukuru.
Na wewe nikushukuru pia kwa kuwa nasi kwenye Chill na Sky. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Hadi next time tena hapa hapa kwenye Chill na Sky.